Na ndio maana hata leo Kajala akitukana, kuna upande mwingine anaumia. Kuna mwingine anasema anaonewa.
Tabia ya Paula, unahisi Kajala amechangia kwa namna moja ama namna nyingine ambayo inaonekana kama hamuheshimu mama yake?
Yeye amechangia kwa sababu mzazi unatakiwa umnyoshe mtoto. Ukiona kashindwa kuna watu wa kuwasaidia. Ndio maana naongea kwamba mimi hapa nikiona mwanangu kanishindwa, napiga simu moja Uzaramoni, kuna wajomba wanalima kuna na miguvu yao. Nalipa gari langu moja aje kutia viboko mtoto.
Hivyo ungekuwa Kajala ungefanya maamuzi gani kwa kipindi hichi?
Kwanza ningemuomba Mwenyezi Mungu. Pili ningekaa na mzazi mwenzangu.
Pefaki.
Kuja kuachana kwa wazazi na watoto kuna kuwa na mitihani mingi sana. Mimi na imani Kajala angekuwa na mwanamume wake, wanamlea mtoto, hayo yote asingetokea. Kwa hiyo tu mara nyingi sana tu tunashirikisha wa baba. Kwa sababu baba ndo nguzo ya familia. Kwa hiyo mengine akituzidi tujaribu kukaa wawili. Bwana, mimi nimezaa kweli na wewe, lakini kuna hili na hili linanishinda, nafanya nini? Mwanamke peke yake huwezi.
Unahisi ni kwa mfano wewe Zai, mimi labda na shughuli gani nahitaji, nikiwa nahitaji mtu aina gani, mtu aina gani, mtu aina gani, Zai naweza nikampata na bei zako zinakuwa shilingi ngapi?
Yaani mimi kwanza huwaga napenda mtu anipigie simu mapema na kunipanga. Kwa sababu nina kamati yangu, nina kamati ya ngumi, nina kamati ya kulia, nina kamati ya kucheza, si unanielewa? Nina kamati ya kusuta. Kwa hiyo kila kamati na bei yake. Kamati ya kupigana namaanisha na kusuta, maana huwezi kumsuta mtu, kuna mwingine ana nguvu. Anaweza akakuvamia vile vile. Kwa hiyo kwenye kusuta kuna mawili, kuna kupigwa au kupigana. Kwa hiyo ukiniita Zai Kijiwenongwa toka tukamsute mtu 400,000 kutupata kote kutusuta mtu. Na inategemea huyo mtu mwenyewe, Mswahili mwenzetu au wale wenzangu na mimi maini maini wale. Maana mara nyingi sana misuto tunakutana nao ni watu wa Mbezi, wapi kusegelea huko unakutana na mbwa. Yaani nyinyi mnakuja tarumbeta anafungulia mbwa. Na vivyo kwa sababu tumeshapata mafunzo, kishaona mbwa jifanya unachota mchanga, mbwa anakimbia, ngoma inaendelea.
Kwa hiyo misuto gani ambayo mnakutana nayo labda mnakuwa mnaitoa kwa watoto wa Mbezi kule ili muingie imuume?
Mara nyingi sana watoto wenzetu wenye pesa zao kwa Mbezi Mbezi, sijui wapi Kijitonyama huko, ugomvi wao mkubwa mara wivu. Mara kamchukulia mwanaume, mara hivi. Yaani ndio mara nyingi sana migomvi yao inakuwa mingi. Kwa hiyo unaposikia kwamba bwana Zai Kijiwenongwa mimi mtu kamchukua mwanamume wangu na mimi naogopa kumsuta, sijui kusuta ni nini? Kwa hiyo naambia basi usimalize maneno. Tuma mpunga wangu na kuja na kamati yangu.
Hebu fanya unamsuta mtoto wa kishua wa Mbezi hapo Zai, sasa ndio umemkutana naye.
Sasa mimi nikichamba hapa toka tuelewane. Maana mimi naongea kama nina shetani. Kwa hiyo nitapitiza maneno na hapa naeka kucha.
Zai, kuna siku nilikupigia simu ukaniambia kuna kijana mmetoka kumfunza, sijui kumsunda, sijui kumfanyaje mtoto wa kiume, lakini alikuwa ile ilikuwa mmetoka kufanya nini?
Yaani huku kwetu sisi mara nyingi sana mwanamume anapooa anatakiwa apewe mafundo. Kwa sababu kuna watu wanaoa tu. Yeye anajua kapokea lake ya mchezo, anatoa barua kwa mwanamke, anamchukua mke anamweka ndani, hajui anasuka vipi, hajui anaulamba vipi, mwanamke kaekwa ndani toka alivyopambwa kwenye harusi. Mama miaka inaisha, poda haijui, lipstick haijui. Mwanamke lazima ujue anahitaji mahitaji gani. Mwanamke lazima ujue mwanamke huyu nilomuoa anatakiwa vitu gani apewe. Si unanielewa? Kwa anawekwa chini anafundwa, bwana mwanamke anahitaji kuhudumiwa, mwanamke anahitaji mapambo, mwanamke anahitaji furaha. Maana kuna watu mpaka leo wameoa, cheko la mume wake alioni. Mwanamume kanuna kama kala ndimu. Yeye kila chakula kitandani. Yaani yule kamuoa kwa ajili ya kazi. Sasa maisha hayo hakuna. Kwa hiyo unawekwa chini na bwana mke sio kwa ajili ya kazi. Mke ana mambo mengi. Unapomuoa mke atakuwa umbadilishe. Asiwe yeye kama vile, sio nataka niseme vipi. Kwa hiyo tumekaa chini na kamati yangu tukaona kwani tusigundue ya mafundo ya wanaume kuwafunda.
Na kwa nini inasemekana kwamba wanawake wa Uswahilini asilimia kubwa nyinyi mnaongoza kwa kuwateka au kwa kuwafungia ndani washua ni wa baba, sijui ushaelewa. Lakini kule ushuani kule inaongoza kwa vibenteni kufungia. Kwani kuna utofauti huu?
Hawana muda kulea waume zao. Muda wao kama anavyokuambia ni mtu katoka kazini achezea simu, kampiga kibenteni tukutane wapi? Mzee watu kachoka, karudi, misoksi inamnuka, mwanamume anaenda kazini soksi siku tatu siku nne, kaptula ndani za muza mkaa. Kwa anapokutana watu kama sisi wa Uswahilini tulotendwa kitambo, wewe unafikiri unamfanyia mtu kama huyo? Shachemsha vimaji vangu vya moto, vimafuta nazi vya kupasha pasha mwili, ataondoka mtu huyo. Kwa hiyo wanawake wakishua, kila siku mimi nawaambiaga, jaribuni kukaa na waume zenu. Mjua mume wako anavaa nguo gani. Mwanamume anakuja, mwanaume wa mtu anakuja kwako unambadilisha t-shirt, mwanamke hajui.
Tena anampokea karibu mume wangu, kaondoka t-shirt ya blue, anarudi na nyeusi. Jinsi gani hawajali waume zao. Kwa ndio maana sisi upande wetu huku wakiingia kutoka ni ngumu.
Uswahilini.
Mwanaume nakwambia ananuka jasho. Mtu anakuta ananuka perfume, na perfume ikiungana na jasho inakuwaje? Sasa kati ya kipande cha nguru. Sasa sisi kwetu akija Uswahilini anafuliwa viguo pamoja maji yetu haya ya chumvi, lakini viguo vinapapaliwa, anayekuwa udi Mwanaume anabebwa mgongoni
wiki nzima. Haonekani baba.
Ugali wetu ukigali kibamia hapa, kimlenda hapa, kishembo shembo cha papa, yani wewe acha. Fanya kama unaona taondoka kwa mkewe. Ndio anabaki kuchukua watoto wadogo kwa nani?
Benten.
Ndio maana sisi yani kulea ndo kawaida yetu watoto wa Uswahilini. Na mwanamume akiingia hatoki. Na hapo bado hajala mikucha, hajala minywele, yani hapo
Hivi wewe Zai unaamini kwenye uchawi?
Naamini kuna mtu asiyopenda uchawi dunia hii. Wengine hawasemi tu, lakini watu wapo, usinakutana nao bwana vilingeni wewe. Kwenda kwa waganga nakutana nao, wengine wanajificha. Mimi kwa mganga sivai juba. Mimi nakwenda live. Si nivae juba njikwae mimi ndondoke. Nione kaka, nakwenda live, nimekwenda kwa mganga. Ukinipiga picha nipige, lakini mimi nishakwenda, nimeenda kufuata jambo langu. Bali nimeenda kumloga mtu. Nimeenda kuchingiza mwenyewe mwili wangu inahusu. Au nimeenda kumloga bwanangu asikii. Wewe ni kuogopa wewe nivae mijuba nimnong'oneze mganga asikioni nitoboe ngoma. Naenda vizuri kijua naonga nimefika, mume wangu asikii, hali eleweki, linachelewa kurudi, tunafanyaje? Tunalifunga kwenye mti au juu hapa namaliza yangu narudi nyumbani kwangu.
Na kweli wewe ushakwenda kumloga mwanaume wako?
Paka anakoma. Paka na usiku anaweseka ananiita jina langu. Kwa milogo inavyokwenda. Baba mimi naloga, mikuu yote inanijua vijijini. Kwani siloge? Kwani niogope nipate dhambi kwa Mwenyezi Mungu?
Wewe Zai.
Ndio mimi ndugu yangu.
Uchawi unasaidia, lakini kwenye kuroga unasaidia, mambo yananyoka vizuri tu.
Waume zetu sisi ni hawasikii. Mume unamkuta nywele kaka katoka kusokota. Unazichana nywele, unamtafutia mibukta kalume, unampendezesha, anapendeza, anakuona wewe mjinga, anakudharau, anachelewa kurudi. Saa nyingine mtaa mzima anataka kutembea naye. Kwa nini mtu kama huyo? Dakika usicheleweshe. Kuna waganga sasa hivi hawana hela. Wewe ukitoa 50,000 kama umetoa milioni. Anakuuliza kanimfanyie nini huyu mtoto wa mwanamke mwenzio? Wewe ndio unauliza mimi nataka lioshe vyombo, lideki ndani, Yaani wewe ndo kama baba, wewe ndo mama.
Na unaonyosha kweli kweli.
Unafunga kwanza upande wako zako. Maana wao ndio wenye midomo kugundua mapema kama wewe karoga hujaroga. Wale wote unawatia pini. Maisha yanaendelea, unacheka vizuri na mume wako. Achelewi kurudi yule bwana. Nyumbani hata kama kupika. Na uzuri wanaume zetu wa Uswahili unajua kupika, unajua eh?
Ukishafika kwa mganga tu kila kitu kinanyoka.
Unaambia tu mganga, mganga mimi nataka hichi. Nataka ili bwana lirudi mapema, liogeshe watoto, liandae chakula. Wewe unanuia unavyotaka.
Yaani ile mfume dume ile mnaiua.
Yaani mpaka huruma, mpaka mwenyewe unamuonea huruma. Unaambia mganga, nikashushe ile zafarani kule mti. Mara kila likipepea lile mti helo lipo kule kazini, kazi ya kukimbia nzie.
Hivi ushakwenda kwa mganga ukaeka mambo yani ukaroga alafu da ukaona sasa hapa mbona kama too much, ukarudi tena kwa mganga ili kumwambia ayaregeze mambo.
Aishie kuloga. Alafu yule unajua waganga wengine hawapendi kusema kweli. Waganga sometimes hatuna hela, anampa mtu 2000. Sasa ile 2000 mganga hataki. Kwa akatengeneza dawa, baada ya kuwa mema nikapigwa.
We.
Ambalo mimi na mganga yule kwanza mpaka leo maneno yangu kamba wewe kama wewe sio mganga. Kwa baada ya kalamba zake kijana umetoa hela ndogo. Pesa yako ndio unafanya mapenzi ya mazuri. Kwa hiyo nilivyotengeneza ile dawa, baba yule alivyokuja kwanza, wewe mbona sura kaa paka? He? Naona mbona kama ananikandia mie tena. Kwa waganga wengine sio. Kwa akanikaona ukaleta mambo ya kufarakanisha. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, waganga wetu wachanika chanika huko, mibuyuni huko wako vizuri kwa kweli.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.